Unajua kwamba Esma Platnumz bwana alishawahi kucomment kuhusiana na msanii ambaye ni wa Bongo Movie ambaye anafahamika kwa jina la Shamsa Ford baada ya kupata mume na kuweza kuingia kwenye ndoa, mara masuala ya watoto mara nini, akawa anasema kwamba na yeye anatamani siku moja kuweza kupata mume. So Esma Platnumz aliingia kwenye Instagram yake na alikuwa live, lakini pia akasema kwamba bwana, siwezi kuibwa bwana wa watu, lakini pia sipendi kuachanisha watu. Yani hapendi kuvuruga kabisa mahusiano ya watu, anapenda kuwa mtu akiwa kwenye mahusiano yake aendelee na mahusiano yake kabisa, ingawa wanaume kwamba kama ameongea na kitu kingine kwamba bwanaume bwana sio wa peke yako, kama unamtaka wa peke yako bwana mtengeneze wa mdoli, huyo atakuwa wa kwako peke yako. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Esma Platnumz. Hapendi kabisa kuachanisha watu na issue ambayo ilikuwa hivyo. Lakini pia kuna comment ya Rukamba ilikuwa inaingia mle, alikuwa anacheka cheka sana nini hivyo, yani vitu kama vimeenda kinoma noma. Kwa story hizi na taarifa nyingine zaidi utakuwa unazipata hapa hapa Bongopods. Endelea kutufuatilia, lakini pia uendelee kusubscribe, kulike, kutufollow kwenye IG yetu ya Instagram kama Bongopods. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, kwa sababu taarifa zote utakuwa unazipata kwa muda wakati sahihi kabisa.